Sawa
Mbegu wakati mwingine zinaweza zikabaki. Kama una eka moja kuchukua miche kadhaa ukituomba, sisi hatuna matatizo, ili wakati inakuwa ya kwako na kwetu inakuwa.
sawa sawa. Haya, sawa, hapo nashukuru.
Tukianza kuvuna na unavuna ya kwako, itakuwa swala zuri.
Hapo nashukuru tu kwa kunipa ushauri, ila nilikuwa naona haitakuwa vyema uanze tu wewe kupandaga bila kupata utaratibu.
Wewe cha muhimu, wewe fanya hivi, hichi kitalu kiwe kizuri kabisa kuliko vitalu vyote.
Napanda shughuli za ndio, yaani
Alafu tuna mashamba, miche mingi iwe na booster, mbolea. Ikibaki sisi hatuna matatizo, kwa sababu hii miche ni mingi na bado tunaendelea kuletea mbegu. Kwa hiyo ukipanda ikiwa mingi, umemaliza vitalu umemaliza mashamba yetu, unasema jamani, kuna hii imebaki hapa kidogo, vipi? Naweza nikapanda na kaeka kangu kamoja. Sisi tukiongea hatuna matatizo.
Na sasa hapo inaweza ikabaki au nimemaliza sasa kwa muda ambao sio wa kupanda tena.
Sio wa kupanda.
Sasa itakuwa
Wewe panga tupande mapema, kwa sababu Chogo uzuri ni kwamba ni msimu wa kupanda ni mrefu ukilinganisha na sehemu zingine.
ni mrefu mwaka wa tano, yaani muda mrefu sana mwanne ndio
Mpaka mwezi wa 4 watu wanapanda wa 5. Kwa hiyo kama ukianza mwezi wa 12 hela zinakuja kwa wakati.
ndio.
Labda mwezi wa 3 tutakuwa umemaliza au wa 4. Kwa umemaliza ya kwetu na una sehemu yako, itakuwa ni kitu kizuri.
Sawa sawa. Ninachoongea hapa kwamba kumaliza mapema kwa sababu mpando inabidi nijaze watu wengi.
Watu wengi.
Ndo hicho hela.
Hela itakuja.
Hela inakuwa mapema na kuandaa shamba mapema na kujipanga kwamba nijipange vipi na hili shamba nianze vipi.
Hela itakuja mapema. Usio na wasiwasi. Sisi tutafanya mapema, hela zitakuja mapema. Wewe jipange. Yaani mvua ikinyesha tu, ikishaanza yale matone siku moja ya pili ya kwanza, ukiwa tayari kwenye mashimo, wewe tueleze kwa bwana tuko tayari kwa mashimo. Si mnachimba mashimo, alafu mnasubiri kidogo.
Sawa sawa. Kwanza ni kwamba hivi tunaanza pamoja kama watu ninao nakuwa na watu 60, nagawa makundi matatu, naweka watu 20 20 kila kundi. Yaani nafanyeje? Kuna wa kutangulia mapori haya si mazito sana.
Yeah.
Kitu cha kwanza ni kufyeka, kufyeka. Anatangulia kufyeka laini, alafu anafuata tena, wanafuatana, anafuata wa kuchimba mashimo. Alafu kama kuna mvua moja kwa moja wanafuata wa kupanda.
Wa kupanda.
Kwa hiyo kama eka moja naimaliza siku moja yote, shughuli zote, kufyeka nani laini hizo na kuchimba na kupanda. Mvua ile ndio inanyeshea pale pale. Nakuwa nimemaliza kama eka moja eka ngapi kwa wakati mmoja.
Yeah. Kwa hiyo unafikiri wewe ukiwa na hela za kutosha unaweza ukafanya eka ngapi kwa siku?
Yaani kwa siku kama na hela naweza nikafanya hata eka 20 kwa siku.
Eka 20. Kwa hiyo kwa mfano shamba langu mimi la eka 213 limepandwa 50.
Ndio.
Ukitaka kulimaliza unaweza ukalimaliza kwa ndani ya wiki 3 labda.
Kwa mwezi mmoja tunakuwa
Mwezi mmoja unakuwa umemaliza. Na ukiwa na hela za kutosha unaweza ukaweka wafanyakazi wengine huku, wengine kule.
na kule basi ndo nagawa.
Na kamba mnazo za kutosha, mna kamba za kutosha?
Kamba hamna kabisa.
Mnafanyaje kuhusu spacing?
Yaani hizo hapo tulikuwa natumia tu kwa sababu kweli tu, labda tukuomba tu.
Kwa hiyo mnahitaji kamba.
Tulikuwa natafuta tu kuna makamba fulani humu porini.
Kwa hiyo mnahitaji kamba.
Tunachukua tulikuwa nayachukua yale alafu ndo tunatumia.
Tutashughulikia.
Tunafunga funga yanakuwa marefu ndo tulikuwa natumia.
Nitaongea na Asifiwe tuone kama tunaweza kushughulikia.
Ndio hivyo.
Yeah. Basi vizuri, nashukuru sana. Tupande sasa twende tu kule juu.
Sawa sawa.
Asante sana.
Haya, asante.
Okay.